Waambie ukweli hilo tatizo lako. Tena umenisababishia matatizo makubwa sana hapa. Waambie ukweli.
Mimi na jinsia mbili.
Jinsia mbili?
Ndiyo, huyu mwanamke.
Mbona ueleweki huyo mwanamke? Jinsia mbili ndio vipi?
Jike dume huyu. Msimuone hivyo mzuri mzuri ana minywele na nini. Huyu mwanamke ni mwanaume huyu.
Shemeji.
Lini mimi naondoka?
Subiri kwanza shemeji. Hebu subiri kwanza shemeji. Blaza, sijaelewa elewa kidogo.
Huyu mwanamke ni dume jike huyu. Jike dume huyu. Mimi najua nimeoa, kumbe nimeoa mwanamume.
Sasa blaza, inakuwaje mpaka unakutana mwanamke, unaoa mwanamke ambaye hujawahi kukutana naye kimwili, inawezekana vipi?
Maneno ya mtumishi, maneno ya mchungaji kanisani kwetu. Huyu mwanamke mimi nimempata kanisani. Kanisani. Na mchungaji alisema kabisa kwamba msigusane kimwili mpaka mtakapofunga ndoa. Ndoa wenyewe mnafahamu, nimetimiza haki zote za kidini. Nimetimiza haki zote za sheria ya ndoa kanisani. Leo nilichokiona leo sijikurudia. Huyu ni mwanaume huyu. Huyu mwanamke jina tu huyu, msimuone hivi. Ila sikiliza dogo.
Okay, nisikilize blaza, tusifike huko. Mimi yote sikujua. Ila hata kama ingekuwa ni wewe, sidhani kwa picha ya haraka haraka ungekubali hali kama hii. Laiti ungenikuta mimi ndo niko na mkeo, ungekubali kweli hali kama hii?
Sasa hivi ndo unapata akili ya kujiuliza.
Nisikilize.
Nisikilize.
Okay, mimi nahitaji, naomba unisamehe.
Nisikilize kwa makini, ubongo wako bado hujakomaa. Ndio maana nilibaki na kutazama tu.
Na ndio maana
Unaposhuhudia kitu uliza kwanza upate jibu. Sio unakurupuka tu. Lakini sio kosa lako.
blaza, na ndio maana ukaitwa kaka. Mimi ni nikaitwa ndugu.
Utoto unakusumbua.
Haina shida. Okay, mke wangu, nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Utoto unakusumbua.
Hebu naomba ingie ndani ukajiandae, naomba nisamehe sana, tuweze kufuatilia hili swala. Maana shakuwa sielewi nifanye nini hapa. Sawa, naomba uingie.
Naomba nguo zako nivae ili tufuatilie hili swala. Leo mpaka nafika kwa mchungaji nimweleze haya matatizo. Sihitaji tena. Si ndoa za Kikristo haziachike. Mimi huyu tunaachana. Kama nitashindwa kuoa ni bora nisiwe, nikae hivyo hivyo.
Oya, lakini blaza, hebu nisikilize kwanza. Mpaka imetokea hali hii, hebu naomba ilikuwaje mpaka umekimbia hivi kweli? Akijatokea chochote huko ndani kweli?
Hakijatokea chochote nini na unaanza. Shauri yako. Hakitokea chochote nini? Nimekimbia. Mimi nilivyoiona ile hali nimekimbia. Hakuna kitu chochote kilichotokea. Wewe unafikiri pale tena kuna kusubiri? Hizo mbio zake. Nilisahau mlango kwanza nikaingia chooni. Nikaona chooni hakufai. Sikuweza kukumbuka hata kuvaa hizi nguo. Hebu niangalie nguo nayo bwana, acha mawazo yako finyu hayo. Fanya haraka tumwaye, hatuwezi kujua anaenda wapi.
Ah, kwa haina noma.
Janeti.
Sergeant Yati.
Ndio.
Umeona mauaji haya?
Okay. Sergeant Ati,
Ndio afande.
naomba unipigie picha hapa.
Ndio.
Alafu naomba unichukulie maelezo kwa binti. Mimi nitaandika.
Sawa. Sawa afande.
Binti, tunahitaji ushirikiano wako. Binti, tunahitaji ushirikiano wako wa kutosha.
Ndiyo afande.
Hili swala si la masiala wala si la kitoto.
Dada,
Ndiyo afande.
huyu binti unamfahamu vipi?
Huyu ni rafiki yangu
Ni rafiki yako. Na anaitwa nani?
Janeti.
Kipi kilichomkuta?
Huyu ni rafiki yangu, tulikuwa tunaishi chumba kimoja, ila aliolewa, ndoa yake ilikuwa jana tu.
Ndio. Ndio.
Leo nikiwa pale saluni na mteja alikuja,
Vumilia eh? Bado kidogo tu. Rafiki yangu karibu eh.
Asante mwaya.
Ndoa jana tu mara leo huku.
Si unajua mwenyewe hata hayupo yule ashindi nyumbani.
Aya, karibu ukae.
Aya rafiki yangu, naomba funguo.
Unataka uende nyumbani? Kitu gani umesahau tena?
Nataka nikachukue vitu.
Nilijua umeniachia.
Hamna nguo nakuachia, ila nataka nikachukue picha.
Aya, poa.
Asante mwaya.
alisema anaomba funguo, anataka aende nyumbani akachukue vitu vyake alivisahau. Nikampa funguo. Wakati ameondoka ameelekea nyumbani, mteja wangu aliniambia, mbona rafiki yako analia? Ndipo nilipommalizia mteja kumsuka na kuondoka kuja hapa nyumbani. Ndipo nikakuta hali kama hii.
Kwa maelezo yako utaisaidia polisi. Hebu nipe groups.
Binti,
Ndiyo afande.
ulisema kuwa amefunga ndoa jana.
Ndiyo.
Mumeo unamfahamu?
Ndiyo namfahamu.
Anaitwa nani?
Bingwa KATAMWA.
Anaitwa nani?
Bingwa KATAMWA.
Afande,
Ndio.
huyu bado hajafa.
Ni mzima?
Ni mzima, maana mapigo ya moyo yanaenda kasi sana.
Okay, basi fanya kitu kimoja.
Ndio afande.
Naomba piga simu hospitali upate ambulensi, umpeleke kwa haraka sana apate matibabu.
Ndio. Sawa afande.
Alafu binti, naomba unipeleke kwa mume wa huyu binti.
Ndiyo afande.
Wewe nenda unaogopa nyumbani kwako bwana, wewe vipi?
Sio kuogopa. Kinaogopa kitu gani? Karibu kwa.
Ah, asante bwana. Mwangalie basi mwite.
Nimwite na mke wangu.
Wewe Shem.
Kamwangalie chumbani. Sitishie bwana.
Hayupo. Hajafika. Ina maana unataka kuniambia hajafika hapa? Vipi kuhusu simu?
Unajua zingu.
Simu yake.
Siwezi kukumbuka tena. Alafu kingine ngoja nibadilishe nguo, sawa? Ikiwezekana tukamtafute au tuondoke. Kwa sababu unanipa nguo za kitoto hizi kabisa, unanipa nguo za kuvaa nguo vinguo vina.
Sasa mimi ndo nguo zangu hizo bro. Wewe usitake mimi.
Sasa vinguo vinabana namna hii kabisa, na wewe unatembea mtaani unasema nguo hii. Sasa msikilize dogo nikwambie. Ina maana mpaka sasa hivi hajafika hapo. Unaweza ukaniambia kaenda wapi?
Ah, yani mimi blaza nahisi hili swala. Lakini mimi nahisi labda kaenda kwa waumini wenzake au labda kwa sababu hana sehemu nyingine zaidi ya kanisa.
Kanisani yule. Sasa kanisani kule anafuata nini? Wakati tayari yule keshaji jua kwamba yani yule ile aibu hawezi kwenda kanisani yule.
Hapana, kwani kuna mtu anajua, kuna mtu anayejua tukio hili?
Hakuna, mimi ndo najua.
Kwa hiyo lazima atakuwa kwa waumini.
Msikilize nikwambie cha kufanya hapa. Mimi yule akija leo leo tunaachana naye. Mimi na yeye basi. Alafu kingine naomba nisikilize.
Kwa sababu anisikilize, la sivyo mimi nihame nyumba.
Sasa blaza unakosea. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukaona kama unatengeneza lakini ukawa unaharibu. Kwa sababu gani ujue? Utakapoondoka hii nyumba itabaki na nani? Alafu kumbuka huku kuna vitu vya maana. Mimi na nyumba yangu siwezi kutoka ule nikaje hapa. Utaondokaje? Na huyu kaondoka, unajua yuko wapi? Umpate, alafu tujue mwafaka wa hili swala ni nini. Kwa sababu mchungaji yupo. Mimi sidhani kama swala kama hilo kama mchungaji anaweza kukubaliana nalo. Hawezi akakubali kabisa.
Halafu hivi umemwona alivyokuja kule? Yaani kishajijua kabisa kwamba yeye ni dume jike. Jike dume. Alafu anakuja kule mume wangu. Sasa kweli kabisa yule anaweza kama mke wangu mimi?
Unajua nini blaza? Yule lazima kuite mume wake kwa sababu yule ana jinsia mbili, sawa, ana jinsia ya kike na kiume. Lakini nadhani jinsia ya kike ndio iliyembeba sana, kwa sababu kama jinsia ya kiume ndio ingekuwa imebeba, asingekubali kuolewa. Lakini ukiona mpaka mtu anakubali ndoa, ujue yule anajua ni mwanamke, sio kosa lake pia.
Sasa kitu ninachojiuliza mimi, kwa mfano ingekuwa ni wewe sasa, ndo wewe ndo mke wako.
Umenielewa?
Yule unamuitaje? Unamuita mume wangu ama unamuita mke wangu? Ndo ninachotaka kujua hicho. Unamuitaje? Unamuita mke wangu au unamuita mume wangu? Nikuulize.
Mimi kwanza sidhani kama tungefika mpaka huku.
Umeona eh? Kumbe isingefikia huko. Ina maana hata mimi nimejitahidi.
Hello? Naomba tukutane hapo Kitunda kwa mjumbe mwema. Muje wawili tu. Ah, hapana, defender msije nayo, maana watashtuka. Okay. Hapo ofisini kwangu pembeni kwenye kiti pana koti langu, naomba uje nalo, nimelisahau. Sawa, harakisheni. Okay. Binti, twende. Naomba kazana, sina muda wa kupoteza.
Afande, huu mtaa ndio wenyewe hatujakosea.
Ni kweli ni huu.
Kwa sababu huu mtaa afande, historia, kuna historia za matukio ya kigaidi na matukio ya kutisha sana.
Ni kweli kabisa. Inaonekana kabisa jinsi mitaa ilivyokaa hii, lazima kuwe na, unaonekana hata hizi nyumba zilivyokaa hivi kuna mchanganyiko wa watu wengi.
Yaani ndio. Ndio. Wewe unaona kabisa.
Lazima kuwe na matukio afande.
Okay, asante. Umefika wakati mwafaka. Sasa Sergeant Ate nimemtuma apeleke mgonjwa hospitali, alafu na nyinyi wawili naomba tuongozane tukamkamate mtuhumiwa.
Sawa afande.
Sawa afande.
Huyu binti akiwa kama shahidi.
Sawa.
Naomba kazi ifanywe kwa umakini, mtuhumiwa asije akatoroka.
Sawa afande. Sawa afande.
Mimi nitatangulia na ushahidi, nyinyi mtakuja nyuma.
Sawa afande.
Unajua mimi blaza, nilikuwaga nasikia tu kwamba kuna dume jike lakini sijajua.
Ndo yule sasa jike dume. Unakataa nini?
Kwa hiyo blaza unataka kuniambia kakamilika kabisa kwenye dume?
Oh, wewe usitaki tena nikuhadisie mimi nilichokiona. Basi naomba tumtafute mchungaji nimweleze hili.
Ndio.
Huyu mtu tuachane kiusalama. Mimi siwezi kuishi na mwanaume humu ndani halafu akakazana kabisa na nita mume wangu. Hivi ndo nimekaa naye kabisa jamani. Yule ni mwanaume, unajua ni mwanaume yule. Yaani mimi unaponiona hapa ndio maana nakwambia sihitaji tena afike hapa. Na kama akifika najua huyo amekuja. Ah, sasa ndo pazuri. Alafu sikiliza nikwambie. Mfungulie. Yaani hapa anaondoka mimi nakwambia akai hapa.
Habari yako?
Safi safi. Karibuni.
Habari za saizi?
Salama.
Ndo huyo hapa.
Wewe ndio bingwa KATAMWA?
Ndo mimi.
Okay. Naomba nakuhitaji kituoni.
Afande, kituoni tena?
Sina maelezo zaidi.
Jamani, mimi ninakosa.
Naomba sasa hivi.
Sasa mimi nimekosea nini jamani?
Sasa hivi twende kituoni.
Sawa, sawa afande, lakini nahitaji kujua tatizo nini?
Maelezo zaidi kituoni. Sina muda wa kupoteza na majukumu yangu ya kikazi.
Blaza, kwani umefanya nini?
Sergeant Zungu.
Naam afande.
Lakini kuna nini kwani?
Kamata huyo.
Jamani.
Kaa chini. Kaa chini.
Afande,
Kaa chini. Tulia.